Vitu yote, sijui kama yale mambo ambayo huwa ninasema huwa unaandika. Haleluya. Yale mambo ambayo huwa ninasema ni vizuri uko unafanya nini? Unaandika ama unanakili. Sababu prophet akisema kitu kwa congregation kama hii na watu wa online, anamaanisha muombee hiyo jambo. Sema amen. Muombee hilo jambo kwa sababu tukiomba Mungu anatenda. Haleluya. Yeah. Unaombeaga kweli ile kitu nasema? Eh? Unajua kuna mtu anangoja isemwe tu, yeye anangoja yeye aombewe. Nimekuja hapa kuombewa. Sijakuja kuombeana. No, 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 no. It is good to serve the Lord. Amen. In this prophetic ministry, it is good to serve the Lord. Hallelujah. Nilisema tumuombee Musalia Mudavadi. You are praying for him, si ndio? You are praying for him because ana play role kubwa sana katika nchi yenu in the silent. Anasukuma vitu kusonga. Sema amen. Anasukuma vitu kusonga in the silent. Ni tofauti na Faruku. Hallelujah. Ni tofauti. Ni tofauti sana. So yeye amenyamaza lakini anafanya kazi. Hallelujah. Yeah. Anafanya kazi. Niliona pia Musalia sura yake. Niliona sura yake Westlands. I don't know. I saw his face in Westland. Maybe unaweza ukakosa kujua prophet anasemaje anaposema kwamba ameona picha ya Musalia Mudavadi in Westlands. I saw picha yake Westland. Ni wangapi mnajua Westland hapa? Westland. After election ndio utajua kwa nini prophet anasema aliona picha ya Musalia Mudavadi Westland. Hallelujah. Yo. So I saw Musalia Mudavadi sitting in a very wonderful and a very, ilikuwa ni kiti mzuri sana, white alafu iko na gold, akikalia Westland. Westland kwa Wahindi. Imejaa Wahindi, eh? Westland. So I don't know, maybe this vision, it could be mtoto wake labda anatafuta kiti that area. It could be because vision na dream ukitranslate inakupatia kitu cha uhakika sana. Hallelujah. Yeah, inakupatia kitu cha uhakika sana. So I saw the picture of Musalia Mudavadi in Westlands. Kote Westland. So I don't know, but it could be mtoto wake labda. Maana sijui kama Musalia anaweza kutaka kukuwa mbunge sai. I don't think. But maybe his son, maybe mtoto wake. I don't know if his son is interested in that seat, but I saw that thing, I saw it in Westland. So ukisikia prophet anasema in Westland I saw it, ina maana tu if those people are interested in such seat, if they go for it, it means yeye ndo atafanya nini? Atachukua. Yeye ndo atafanya kuchukua in Westland. But unajua ujumbe ikimfikia mlengwa na mlengwa akiishughulikia, inakuwa na impact zaidi, inakuwa na impact zaidi. Semeni amen. So I said a lot of things I told you a lot of things nimekuwa nikizungumza, but it is good for you to pray for them wakati unasikia prophet anazungumza kitu fulani, sio tu kutabiri, lakini amepatia intercessors kazi. Sema amen.
Yeah. Na nilisema kuna mtu mwingine nilisema tumuombee, maana ako na destiny, ako na prophetic destiny. Saa hii ninajua labda anafanya kazi na serikali, but ana suppose kuenda Kajiado kukuwa governor wa huko. I told you, I mentioned the name Kato. Kato. Na Mungu huwa hamtumi mtu mahali bure, anamtuma kwa sababu. Hallelujah. Are you praying for him? Yes, we have to. We have to. Na watu wengi, Anna Waiguru, pray for her. Anna Waiguru, pray for her. Kuna slogan mtasikia mtaani, wachana na hiyo one time ama two time. Eh? Hii nilisema miaka kama 4 imepita. Waizi wawili wamekutana watumalize. Alafu watu watasema haya tuibeni ndio sisi. Wataanza kuimba Yesu sio mwizi lakini ameiba roho. Nene, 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 nene. So katika kuna watu nimesikia wameniuliza maswali za ndege, sijui ndege zilionekana State House mingi. Hata wewe umesikia hiyo kitu? Hiyo fununu? Mimi sijui. For me I don't know, but I don't know if it is true or false ama internet mtandao. Na kama kulikuwa na ndege ya State House zimejaa maelfu, nani ametuma? Ama zimejilete? Zilikuwa zinataka chakula? Ama ni ndege za aina gani? There is one thing you have to know. Kuna Mungu anaweza kukutumia signs. Signs za vitu fulani. Let me show you something. When we talk of ndege, najua labda kama zilikuwa State House, najua sometimes hata zinaweza zikakuja kwenu. Unakuta ndege hazikujagi, lakini zimekuja kwa wingi, ziko hapo. Lakini inategemea ni ndege gani, which kind of birds. Wewe unajua ndege aina gani? Wengine waliniambia mimi najua njori njori, sijui, I don't know that kind of bird. I don't know. Sijajua hiyo ni gani. But if kama kulikuwa na ndege basi ni sign. Kuna mahali ndege zimetajwa kwa Biblia na zilionekana. Number 1, sign ya kwanza, Yesu alisema palipo mzoga ndipo tai hufanya nini? Ukusanyika. Tai ukusanyika. Tai ni eagle. Huenda labda kwenu ni kunguru imekuja. But listen to me, ni kufafanulie kidogo. Palipo mzoga ndipo tai hufanya nini? Ukusanyika. Sasa kama kulikuwa na mandege mingi State House, ni sign fulani. Ama kama kutakuja ndege nyingi ni sign fulani. Na sign hiyo inategemea au ndege ni ndege wa aina gani. Unaangalia kwanza, huyu ndege, hawa ndege wamekuja kwangu ni ndege wa aina gani? Kuna dove na pigeon, lakini Zote mbili ni jamii moja, dove and the pigeon. Na kati ya hizi kuna ile wachawi hutumia sana, pigeon. So mahali ambapo kwa Biblia imetajwa hizo ndege, Yesu akasema mahali mzoga ulipo ndipo tai hukusanyika. Ukienda porini, misutuni, ukiona ndege ziko juu zinazunguka hivi, ukienda hapo utaangalia, utaona kuna mnyama amekufa hapo, ama kuna mnyama anauliwa na wanyama wenzake hapo, na ndege zimeona dalili ya mnyama ule kufa, kwa hiyo imeona chakula. Mahali pengine ndege ilitajwa kwa Biblia ni pale ambapo Daudi anamwambia Goliathi kwamba ndege wa angani nitawapatia nyama yako. Hiyo ni ingine, sitaki kukifafanua zaidi. Ndege wa angani nitawapatia nyama yako. Na kwa nini Biblia imeweka vitu zingine hapo? Na kama ndege imekuja huko State House, na kwa nini zinakuja wakati ajali za chopa zinafanyika? Hii ni saini gani? Saini gani? Kwa nini kama imekuja? Maana mimi sijui kama imekuja. Sijui kama kulikuwa na ndege. Lakini kwenu ina uwezekano sana. Kuna uwezekano mkubwa. So kuna ndege ambazo huwa zinakuja na ni sign. Ni sign na inategemea ni ndege ya aina gani. Mahali pengine tunaona ndege ni kwa Elia, kunguru. Kunguru tunaona imetajwa imeletea Elia mkate na nyama. Mkate na nyama. Hizi ni gani zilikuwa State House? Kama zilikuwepo. Mahali pengine tunaona ndege ni dove. Wakati Yesu amebatizwa, ametoka majini tu hivi, Roho Mtakatifu akashuka kwa mfano wa njiwa begani mwake. Sauti ikasikika mbinguni, huyu ni mwanangu mpendwa, nimependezwa naye, msikilizeni. Hapo tunaona ndege. Kuna mahali pengine, mahali nyingi nyingi sana tunaona ndege wameapia. Alafu najua ndege kama hizi mpaka inafikia inakuwa story, trending stories. Unajua zingekuwa zimeonekana juu ya miti, zinalalaga huko, lakini State House hazilalagi huko. Sijui polisi ilibidi walinzi wafyatue risasi zisambaratike ziende, zikimbie. Oh, sijui rais amesema aliyezilete hakuzielekeza vizuri on time na nini. Yaani kuna tu vitu vitu tu, but for me as a prophet, I know that kuna signs huwa zinakuja. Huwa zinakuja. Hata nyinyi tu kimila, unajua kuna ndege tu ukiiona imekaa hapo alafu inalia hurururururu. Mnaanza kutafuta kichinga na maziwa na maji. Nini ingine mnatafutaga? Chumvi, nini? Unaona wachawi ni wengi. So yeah, yaani mnatafuta matibabu kwa sababu we mwenyewe unajua hii ni ishara fulani. Hii ni ishara fulani. Lakini mimi ikija ikilia hapo, mimi nalala. Mimi sishughuliki nayo. Nalala kwa sababu gani? Najua neno la Mungu, sauti ya neno la Mungu lina nguvu ndani yangu kuliko sauti ya bundi. So nalala tu. Hallelujah. Yeah, ama Patia kamchele hapo, iye kule iende. Labda ina njaa, maana mtoto akilia anakuwa kama si njaa basi. So ndege zilionekana kwa Biblia pia, lakini zilikuwa na signs. Signs ya kunguru kwa Elia ilikuwa inamaanisha safari bado. Usikate tamaa, maana safari bado, maana ilikuwa imebeba ujumbe. Ndege ingine kwa Yesu mabegani ilikuwa ni taarifa. Ilikuwa ni taarifa kwamba huyu ni mwanangu mpendwa. So zile ndege sijui mnasema zilienda wapi State House? Kwa jiko, jikoni, kwa ofisi ama wapi? Zilitua wapi haswa? So unaangalia positions za zile ndege mahali ambapo zilikuwa. Lakini niseme hivi, viongozi wakae karibu na Mungu. Hebu kila mmoja sema viongozi wakae karibu na Mungu. Do you know why? It is because nimeona wachawi mashuhuri wakipelekewa majina zao. Baadhi ya viongozi nimeona wakipelekewa, na ikifikaga hapa vita inakuwa tamu, Pastor Sami. Vita inakuwa tamu.
Ladies and gentlemen,
Eric Omondi hapa, President of Comedy Africa.
Yo, yo, this is Kushman Pedi wa Magenge.
Mambo vipi watu wangu wa Nairobi na Kenya mzima?
Subscribe 2
Kwa stori za nini?
54.
Across all social media platforms.
Hapana kuchanganya.
Na huyo ndo Dori, subscribe right now. Finya sahi. Sa wewe finya.